Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mtazamaji, na karibu katika Jai Online TV popote unapotuangalia ulimwenguni. Langu jina naitwa Masudi bin Ali. Leo Jai Online TV imefika hadi kwa kijana Ahmed Othman Hamadi, mkazi wa Mtambwe mpaka Njia. Kwa sasa kijana huyu amekuwa msaada mkubwa kwa wanakijiji hao kwa kuwatengenezea simu zao. Hapa anatuelezea safari yake ya ufundi ilipoanzia.
Nilianza kama kujaribu tu mwenyewe binafsi nyumbani, basi nikawa na simu zangu nikachukua, nikaona mbona kama kufanya kitu fulani ni rahisi, nikawa nafanya. Kiukweli nikafanikiwa vile nilivyojaribu. Simu yangu ilikuwa haiwaki, nikaichukua nikaisafisha, nilipoiwasha ikakubali kuwaka. Nikaona mbona kama nina kipaji fulani hivi, nikasema vipi hichi kipaji mimi nitakiendeleza. Nikawa simu zangu mwenyewe ikiwa mbovu nachukua na ungaunga natengeneza, inakubali. Nikasema itakuwa bila shaka Mungu kanipa kipaji, na mimi kipaji vipi nitaweza hichi kukiendeleza ili kiende mbele. Basi nikakaa nikawa ninasoma shule, nasoma hivyo hivyo. Mtu anakuwa na simu yake mbovu, mimi naichukua natengeneza, nyingine zinakubali, nyingine hazikubali, naziweka ndani. Nikapata mzigo mkubwa tu wa mahousing matupu, nikapata nini hizi mouse tupu, nikaziweka ndani, huku naendelea nasoma shule. Nikapata safari nikaenda Unguja, nikaenda kusoma, nikasoma Zanzibar kule, nikawa najiendeleza sasa. Nikapata rafiki, akamwambia bana, mimi nataka nitengeze kitu fulani, nataka na mimi nijue fundi simu. Akanambia fundi simu mbona rahisi tu. Nikamwambia hata kama ni rahisi lakini na mimi nataka nijue. Basi akachukua buku ikawa ananipa na ananiambia niandike nuksi zile, na mimi nikachukua buku langu nikawa naandika nuksi, kama kutia maiki unafanya hivi unafanya hivi, ila hajanifundisha kwa vitendo bado. Nikawa naandika na nikisoma. Nikasoma, nilipokuwa sasa nimeshajua kama kitu fulani kinakaa huku, waya mwekundu unakaa kwenye jumlisha, waya huu unakaa kwenye toa. Nilipoelewa vitu hivyo, akanambia sasa tafuta hela ununue vifaa ikiwemo gani, kuna kifaa kinauzwa blower, kuna tweezer hizo. Nikabidi mimi nitafute hela nivinunue vile vitu. Nikapambana na huko nasoma, kiukweli nikavipata. Nilipovipata kuvinunua, nikarudi tena kwa jamaa. Jamaa akanambia sasa kama ushapata vitu itabidi sasa nikufundishe kwa vitendo. Akanifundisha jinsi kwanza ya kutia maiki. Akatia na mimi nikatia nikapatia. Akanifundisha jinsi ya kutia speaker. Kaweka, nikamwangalia na mimi nikaweka, kakubali. Akanifahamisha jinsi ya kutia system charge. Katia na mimi akanipa, mara kwanza sikujua, mara pili nikarudia tena nikapatia. Tukenda hivyo na vitu vingine kwa ananifunza, kama simu haiwaki unatakiwa uifanye hivi, kama simu unakutia inapwesa pwesa inakuwa tatizo ni kitu fulani. Na mimi huku nikawa ninaviandika vile vitu. Akanifundisha kama wiki moja tu, nahisi kama haikuzidi au kama imepungua siku moja tu, pengine siku 6 au 5. Mimi nikapata nini, kabidi kule niondoke kwa sababu ilikuwa father ndo hivyo anaumwa. Nikaondoka, ikabidi nakaa na father. Kwa hiyo mimi na ule jamaa kwanza hatukuonana tena. Lakini akili yangu yote inanipa kama mimi nina kipaji cha hichi kitu. Basi nikaendelea kusoma kule, nilipomaliza kusoma nikarudi zangu Pemba. Kurudi Pemba na vifaa vangu vile ambavyo kwa nimenunua, nikawa ninaendelea mimi mwenyewe binafsi. Natafuta mtu mmoja mmoja, namueleza, ananipa simu yake, nikajaribu kutengeneza, inakubali.
Katika kuanzisha jambo, ugumu unakuja namna ya watu wanavyoweza kukuamini na kujenga matumaini kwako. Je, kwa Ahmedi hili likoje?
Mimi kiukweli nilianza na rafiki zangu. Nilikuwa rafiki zangu naambia bana natengeneza simu, namkuta rafiki yangu pengine kakaa na simu. Akanambia pengine simu yangu kitu fulani ni kibovu, nikamwambia mimi naingiza. Nikachukua. Mwanzo nikaanza bei ndogo. Wengine nikawa nafanyia bure ili ile wanielewe kama mimi hichi kitu ninachokuwa ili na natengeneza simu. Wengine nafanya bure, wengine mtu ananipa mic wakati watu wanatia 3000, mimi nilikuwa natia buku bure, buku mbili jero, buku mbili. Mpaka wakanielewa baadhi ya watu wengi, sio nusu, robo labda ya mtaani petu wakanielewa. Fulani. Kwa hiyo inakuwa kitokezea mtu anamwambia fulani ni fundi simu. Wengine ndio hivyo wanakata tamaa na kwambia si fundi yule, si hivi, kasoma wapi?
Hatukuishia hapo, pia nilitaka kujua namna vijana wanavyomchukulia katika upande wa malipo mara baada ya kuwatengenezea simu zao.
Vijana kiukweli wananichukulia kawaida tu, kwa sababu wengine ndo wananilipa, wengine hawanilipi, lakini na mimi ninachukulia ni kawaida kwa sababu ni nyumbani, pia ni wenzangu, na mimi bado naendelea kujitangaza. Kwa hiyo siwezi nikaweka vikwazo nikasema lazima unilipe ndipo na mimi nitengeneze simu yako, au lazima unipe kiasi fulani ndo na mimi nikutengeneze simu yako, wakati bado najitangaza. Kwa hiyo mimi nakuwa sijali hilo. Ni changamoto kidogo kwa sababu mimi vitu ninanunua, lakini mtu nakuwa sihisi kama ni jambo kubwa la hivyo. Nakuwa ninachojali, nataka umaarufu zaidi ili watu wanielewe na watu wajue kama fulani ni fundi mzuri, mwaminifu, hana tabu. Hicho kiukweli ndo ninachokihitaji mimi.
Kazi ya mtu humtambulisha kwa watu. Je, Ahmedi anatambulika vipi?
Umaarufu wangu kiukweli umekuwa mkubwa. Naweza nikasema si Mtambwe mzima hii, lakini karibuni vijiji 7 8 pia wananielewa kama fulani yupo sehemu fulani ni fundi simu.
Katika kufanya kazi, siku zote mtu hutaraji kupata mafanikio, na hapa Ahmedi anaelezea namna alivyopata mafanikio katika ufundi wake.
Mafanikio nimejivunia sio makubwa wala sio madogo. Kwanza najivunia kuwa kipaji ni changu mwenyewe na nashukuru Mungu kanijalia. Halafu kila ninapofanya kazi nakuwa ninapata hela, inanisaidia kukidhi mimi maisha yangu binafsi na naweza kusaidia nyumbani, familia. Sina mafanikio ya hivyo kama labda nimenunua gari au nimenunua kitu kikubwa.
Mbali na mafanikio hayo, hizi ndio changamoto ambazo anakutana nazo.
Changamoto kiukweli, naweza nikatengeneza simu pengine ile katika kufungua nikabanja kioo tuchukulie. Kwa hiyo inakuwa mteja haelewi, anaweza akakwambia mimi kitu changu itabidi unilipe wakati nilikuletea kizima. Mimi muda mwingine na hiari simu yangu iwe haina kioo. Kama mtu mfano kaja mteja nikafungua simu ghafla ikavunjika kioo, yangu mie ipo kinaingia mule na kitoa cha kwangu namtilia bila mwenyewe kumwambia. Namtilia alafu namtengenezea kile alichokusudia mwenyewe kitengenezwe, nampa simu yake. Nikitengeneza nyingine naweza mtu akaniletea simu 4 5 akaniambia hizi tatizo lake nini, tatizo lake nini, lakini sina cha kulipa. Kwa hiyo utachukua hizo zitakazobakia, chukua wewe. Kama kimo kioo mimi natoa natia kwenye simu yangu. Hata kama kimepasuka kidogo kinaonyesha tu, ili mtu ile akinipigia na nipata basi.
Naye Muhammad Juma ni mmoja miongoni mwa wateja wake, na hapa anaelezea namna anavyozifurahia huduma zinazotolewa na Ahmedi.
Ambayo kwa anayotupatia fundi wetu, fundi wa simu Ahmed, kiukweli ni mzuri, naweza kusema ni mzuri, na mimi mwenyewe binafsi naifurahia, nashukuru kwa sababu ni mara nyingi sana naleta simu zangu hapa kwa fundi, ananitengenezea, na tangu aanze kunitengenezea sijawahi kuleta tena. Nikamwambia bwana, simu yangu umenitengenezea, lakini haijawa, hakuna kitu kama hicho kwangu mimi, hakijaipo kutokea, sijui kwa wenzangu. Kama leo hapa, leo mimi nimekuja tangu asubuhi kumletea simu yangu ili anitilie kioo. Nashukuru Mungu, kama unavyoona simu kaitia kioo na nayo hii hapa, alhamdulillah, na nahisi itakuwa ipo tayari kwa ajili ya kwenda kutumiwa.
Na hapa anatoa wito na ushauri kwa vijana wenzake na jamii kwa ujumla.
Jamii mimi ninavyoishauri, kwanza niongee na vijana, hususan vijana hirimu kama hii nilopomie. Vijana mimi nawahitaji kile ambacho kwa nimekipata kidogo na wao niwape Pengine mimi nikiondoka au sipo au nimepata dharura nyingine ya kazi nyingine yoyote ile, basi yeye itakuwa anashika ile nafasi ambayo kwa nilikuwepo mimi. Na jamii pia ninawaeleza kwa mimi kwa sasa nimekuwa mwaminifu zaidi na zaidi, sijawahi kumwibia mtu wala hajawahi kulalamika mtu kama fulani kanifanyia hivi, kitu changu kakifanya hivi. Bado mpaka sasa hivi ni mwaminifu, namshukuru Mungu na nitaendelea kuwa mwaminifu.
Mtazamaji wa Jai Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti ili wa kwanza kupata video zetu. Langu jina naitwa Masud bin Ali. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.